Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa nas'aluhu almazida min fadlihi wa nastarshiduhu li'ubudiyatihi. Nahmaduhu subhanahu ala ma awlana بنعمة الإسلام حيث جعلنا مسلمين مؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu katika imani na pia ndugu zangu katika uzawa, sote tunatokana na Adam. Kwa hiyo nyote mliomo humu wenye asli zote, lakini tunahusiana kiuzawa kutoka kwa baba yetu Adam alayhi assalam. Ndugu zangu, leo jambo la kwanza kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye imani ya dini, pia atujalie kuwa wa kweli katika imani hiyo, lakini pia Mungu atujalie tuwe waaminifu. Uaminifu imekuwa ni jambo linalotoweka kama alivyotabiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba uaminifu utatoweka. Hivi sasa sisi tuliopo sasa hapa tuanze kushuhudilia kwamba uaminifu umetoweka, kwa sababu unakutana na mambo unaanza kuyasikia huko, lakini mpaka unayaona uwanjani kwako na mpaka unayaona katika nyumba unayoishi ndani yako, yote yanaashiria kutoweka kwa imani na amani na uaminifu. Kutoweka kwa imani na uaminifu. Na inapotoweka imani na uaminifu inakuwa hakuna, ni janga na balaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu aturudishie hili jambo, tuwe watu wa imani na tuwe waaminifu. Nikisema hivyo, katika dini ya Kiislamu kuna kitu maalumu kilichowekwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuendeshea mambo ya Waislamu.
Nacho ni wakfu. Unajua mambo mengine Mungu na Mtume wameyaweka ili kuweza kuendeshea mambo mengine, na mambo mengine haya na mambo haya yaliyowekwa yanahitaji wale waliowekewa, imewekwa kwao, lazima wawe waaminifu na lazima wawe na imani. Ikiwa wale waliowekewa hawana imani wala si waaminifu, lazima athari mbaya itawasibu wao pamoja na Waislamu ambao amana yao iko kwao. Tusizunguke tukenda mbali. Leo tuzungumze msikiti wa Manyema ambao pengine hivi karibuni baadhi yenu au wengi wenu mmepata kusikia upotevu wa fedha nyingi sana za msikiti huu, pesa zisizopungua shilingi bilioni 2 B 2B na point zimepotea. Sio zimepotea natafutwa hazionekani, zimeliwa. Na waliokula na kuzipiga si watu wengine, wala hakuja mtu kutoka nje. Wale wale ambao nyinyi mnawajua kwamba hawa ndio viongozi wetu na amana ya msikiti huu na wakfu au kafu za msikiti huu ziko mikononi mwao, ndo hao hao. Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko sana, wallahi nasema neno hili kwa masikitiko makubwa, ndio wamepiga, imebainika hivyo. Hatuko peka yetu sisi, tunatawaliwa, nchi inatawaliwa, nchi ina serikali, na sote tunapotokewa na jambo lolote la kimaisha, wakati mwingine inabidi lazima upige ripoti serikalini. Katika mambo yetu haya ya NGOs hizi, tuna kituo chetu kinaitwa RITA, ndicho kinachotuongoza. Kwa taarifa yenu, sasa hivi ninavyozungumza hapa na nyinyi mpo hapo, msikiti unaoendeshwa kwa remote control na RITA, wakala wa serikali. Imebidi ifanyike hivyo kwa sababu hapana budi. RITA si watu waswalishaji msikitini, na mimi ndo nitakuswalisheni hapa, lakini hata mie sasa naswalisha kwa remote ya RITA. Nitasoma surati Fatiha ile ile, nitafanya kila kitu kile kile, hakuna kitu kitabadilika. Lakini huku natizama bosi wangu kwa sasa hivi inakuwa nani? RITA. Kwa sababu RITA imebidi iunde kamati ndogo kufuatilia hichi kilichotokea. Kamati ndogo iliyopo inayoendesha ni Waislamu watupu, wala hawana tatizo, ni waumini wanaosali hapa, sio tatizo. Lakini kamati hiyo lazima ikaripoti wapi? RITA. Ndio maana nimesema msikiti sasa unaendeshwa kwa remote control ya RITA. Nasema RITA hawana makosa hata kidogo, wala serikali haikusudii kuwaingilia Waislamu katika shughuli zao za kidini na imani yao. Hasha wakalla. Serikali iko safi, iko salama sana. Lakini ukifanya fujo msikitini na ishara za kuvunjika amani zimejitokeza msikitini, Askari atakuja na hana muda wa kuvua viatu, ataingia na viatu. Nani kamleta? Umemleta wewe mwenyewe uliyeanzisha fujo ndani ya msikiti wako, umemleta. Askari akija na mbwa, usiseme serikali imetuletea mbwa msikitini. Hapana, umemleta wewe mwenyewe, kwa sababu amani inavunjika. Kwa hiyo serikali haina lawama wala isilaumiwe, na atakayelaumu amelaanika. Atakayelaumu serikali katika kadhaya hizi, huyo yeye mwenyewe ndio amelaanika, kwa sababu viongozi wa msikiti kupiga bilioni 2 na kitu si jambo mchezo, jambo ambalo watu walivyosikia wanauliza, he, Jongo je? Maana yake ndio kiongozi mkuu wa msikiti wa Manyema. Yuko shehe mmoja katika maulidi mmoja akausifu sana msikiti wa Manyema wakati ananitaja mimi, anasema natambua uwepo wa Sheikh Hamid Mas'ud Khatib Jongo, imamu wenyewe wanasema imamu wa kudumu wa msikiti wa Manyema, msikiti tajiri sana. Ya hilo hapo, hilo neno hilo, msikiti tajiri sana. Maana msikiti ukiwa umepigwa bilioni 2 na kitu, maana umebakiwa kilipo kilichobakia hapo. Kwa hiyo ufahamu wa watu walikuwa wanafahamu kwamba Jongo haiwezekani, lazima yumo. Kwa sababu siku moja nimekaa mahala vijana wanavuta, sina habari kuwa walikuwa wanavuta bange, lakini nikaona moshi ule ni kumbe mnavuta. Wahusika waliopita wakitaka kunichukua na mie. Kwa sababu ya nini? Moshi. Na wewe upo hapa? Jamani mimi ndo kwanza ninakaa. Yaani ukikaa na mbaya na wewe unakuwa mbaya, huna pa kukwepea. Mungu atunusuru. Lakini ni bahati mbaya sana, kusema kweli ni jambo la kusikitisha. Mungu ameweka taratibu za wakfu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakfu ni amana inayowekwa kwa muangalizi wa wakfu huo. Msikiti wa Manyema huko nyuma nilipoanza kuingia mimi hapa, kwa kauli ya mmoja katika maimamu wenzangu wasaidizi wangu, Abedi Maulidi Abedi, anasema msikiti ulikuwa na nyumba 40 zimepotea zote, lakini hapa nilipo mimi sasa hivi zimebakia chache, zinahesabika kwa vidole, havimaliziki hivyo. Na hizo chache zilizopo ziko sokoni, inasemekana. Jamani, wakfu hauuzwi. Na yule anayejiona amenunua nyumba ya wakfu, hiyo safka, hayo mauziano huwa hayafungamani kidini. Na bahati mbaya wanaonunua hizo nyumba za wakfu ni Waislamu, na wanajua kwamba nyumba hii ninayoinunua ni wakfu, lakini atammatul kubra wanayemuuzia ndo Waislamu na wao tena wao viongozi. Hatimaye msikiti tajiri unakuwa watu wake wanaoishi ni malofa. Malofa. Msikiti kama huu ilikuwa haipasi kuwe na deni la posho ya maimamu na wafanyakazi. Yani hapa maimamu na wafanyakazi wanadai idara ya msikiti posho yao miaka 3.
Hapa si mahala pa kuwa hivyo. Lakini bahati nzuri maimamu wanaodai ni maimamu, watu wa imani. Hilo nyewe wote hamjalisikia, ndio kwanza mnalisikia hivi sasa hivi. Kwa maana hata mie ninadai, lakini haiwezekani mtu mzima kama mimi na heshima yangu katika nchi hii niende nikakae pahala nasema nadai posho msikitini. Hiyo ni aibu. Ukisema unadai maana yake unaye unayemdai, itabidi umtaje pia. Huko ni kutoa siri za sasa. Hiyo deni hilo ni jambo dogo, lakini jambo kubwa hizi nyumba za wakfu tunawaambia hadharani walionunua au wako njiani kununua, hapana, jambo liko serikalini, litawasumbua. Na wale watu wanaitwa nani wale TAKUKURU, karibu watafika. Tusingependa watu wetu wapate tabu, ikiwezekana wajisuluhishe kabla hawajafika, lakini wako njiani, kwa sababu kullu atin qarib, kila kinachokuja kiko karibu, na TAKUKURU wako karibu mno. Sasa itakuwa ni fedheha sana kiongozi wa msikiti anahojiwa na TAKUKURU kwa ufisadi. Ni jambo la fedheha, ni jambo ambalo litavunja moyo, ni jambo ambalo litaondosha kuaminika. Zamani kabisa nilikuwa nasema jamani, tusichafuliane kanzu, kwa sababu vitu vingine hivi viwili hivi, vitu viwili hivi ukitaka usifanye kabisa. Tuhuma ya zina, kaa mbali, ndio utanusurika na tuhuma ya zina, lakini ukikaa nayo karibu itakupata tuhuma hiyo. Ndio maana Mungu akatuambia wala taqrabu zina, msikurubie zina. Lakini tuhuma ya wizi wa pesa nayo hivyo hivyo, wamehomola wengine kama wanavyosema Wazaramo, wamehomola wengine, watu wanauliza imamu naye, kwa sababu ni pesa, maisha ni pesa, na imamu anataka kutumia pesa. Imamu ana wake wawili, lakini imamu ana gari inayosimamishwa kila wakati, na afadhali ingekuwa inasimamishwa na askari kawaida. Askari wakikusimamisha na gari yako, manake wanataka wajue mpira unaotembelea nao mzuri, gari nzima iko salama, kwa ajili ya usalama wako. Lakini nasimamishwa na wapiga debe, bwana, kuna wawili hapa wachukue. Ndo gari ya imamu mkuu wa msikiti unaoitwa msikiti tajiri. Maana sasa hivi ukitembea na Noah kama ile, ujue wapiga debe tu. Mimi kila ninapoondoka hapa nikifika kwenye kituo, wako watatu hapa. Sasa wewe gari ya imamu mkuu inasimamishwa. Wallahi hao watu ninaowaswalisha tu humu mitajiri kikweli kweli humu, alafu hao waumini wako matajiri, lakini msikiti wenyewe sio lofa. Ilibidi msikiti kama huu uwe na AC, mna enjoy katika AC, sio hii mipelapela inayotia makelele humu. Lakini hali ndo hiyo. Sasa mimi ninachokuombeni nyinyi waumini kwamba muwaombee dua hii kamati ndogo iliyoundwa na imefikia haya walioyafikia na ambayo tunayazungumza wazi wazi hapa. Muwaombee dua kwa sababu neno lenye kubwa hili, isiwapate hasad, kwa sababu wamechokoza jambo na jambo linahusikana na watu, na muogope mtu, mtu ndo mtu bwana. Na hii upande mwingine inakuwa kama kashfa hii.
Ingawa mtu kaitaka mwenyewe, kwa sababu hakuna mgoni anayetaka kufumaniwa. Hakuna mgoni anayotaka kufumaniwa. Ukimfumania kakasirika. Kwa nini umemfumania? Hata ikiwa wewe ndo mkewe. Ame mshenzi yule, kumbe alikuwepo. Ah, mshenzi nilikuwepo, kumbe nisiwepo nyumba yangu. Unakuja. Hakuna mgoni anayotaka kufumaniwa, wala hakuna mwizi anayotaka anakubali kuambiwa yeye mwizi. Na ndio maana mtu akifika mahakamani akata nakana shtaka. Unakana shtaka na kitu hicho red handed. Anakana. Na ukifanya mchezo anatoka. Kusema kweli tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu awalinde kwa haki ya Ijumaa, na nilinde na mie ninaosema, kwa sababu si neno dogo hili. Si mchezo. Nisipolindwa na Mungu hapa sina ujanja. Lakini Mtume anasema as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras, anayenyamazia haki na anayejua hataki kuisema, huyo ni sheitani bubu. Na mimi namuomba Mungu asinifananishe kuwa sheitani bubu, wala nisiwe sheitani bubu. Nimeshasema, lakini nimesema kwa niaba ya kamati hii. Hotuba hii hapa kwa niaba ya kamati ya serikali, ili mnaoswali na nyie muwe na habari, mjue kinachoendelea. Kwa sababu waumini wangu wengine hapo walikuwa wanasema huyu Jongo kakosa kupiga huyo. Wanaanza kunihesabia nilivyo navyo wake wawili. Mimi wake wawili nao, lakini hakuna hata mke mmoja nimetoa hela mimi. Labda yule wa mwanzo. Nimeshaoa mara tatu baada ya yule wa mwanzo, lakini hakuna hata mke mmoja nimetoa hela mimi. Waumini wangu baadhi yao ndio ninawachongea hivi, na maana TV itafika mpaka nyumbani. Baadhi ya waumini wangu ndio walionilipia mahari. Wake zangu wote watatu baadaye, ila ile jiwe la msingi nilitafuta mwenyewe. Maana mke wa kwanza anakuwa jiwe la msingi, na ukibaki naye yule yule umebaki na jiwe la msingi, nyumba huna, au sio eh? Lakini ikabidi labda nijenge nyumba. Nimeoa, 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 lakini sasa hivi ninao wawili. Lakini katika hao wawili nilio nao, huyo wa pili bi mdogo, kuna mtu marehemu kanilipia mahari na kila kitu. Nimeoa, alhamdulillah. Nikwambieni wallahi, alhamdulillah, kwa baraka ya msikiti huu mwaka wa miaka mingi sana sijapata kununua nguo. Hata hizi hapa nilizovaa kuanzia kichwani mpaka boxer sijanunua, mpaka boxer, mpaka viatu. Lakini mpaka ile gari yenyewe ninayoendesha ile nimeipata hapa hapa kwa waumini na wema wao. Wameniona mimi naparamia daladala kila wakati, wenyewe wakafikiria, akiwemo mzee Kambi. Akasema imamu huyu kila kitu anakwenda kupanda Mnazi Mmoja, kwenda kupanda daladala, kwenda Tandika, ngoja tumnunulie gari. Wakanunulia gari ile, ikawa na tafuta nyingine, ndio ile Noah. Na mimi ninaitunza kama jicho langu. Yote hayo unaogopa mtu kufanya ubazazi na utapeli. Usichafue kanzu yako, kwa sababu kanzu yako ikichafuka hapa duniani na mbele ya haki itachafuka. Faman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila.
Hii ni Mtoro TV.